Kama unaingia kwenye mahusiano na matatizo yako utaishia kuachwa. Ukiingia kwenye mahusiano na matatizo yako kila siku utakuwa ni mtu wa kulalamika kuwa huhudumiwi, wakati shida ni kuwa unataka mtu wa kubeba majukumu yako. Mwanaume kukulipia kodi ni kwamba anajali na ni upendo, lakini si kazi yake. Hivyo unapomwambia kuhusu kodi ya nyumba akakwambia sina au siwezi kukupa, haimaanishi hakupendi, bali kaamua tu asibebe majukumu ambayo si yake. Mwanaume akikutoa out anatakiwa kulipia kila kitu yeye. Kama utajiongeza kuchangia ni raha zaidi, lakini sio unamwambia bebi, nimesikia kutoka. Unamwambia kutoa halafu nategemea alipe yeye. Nyo, akilipa kaamua, ila kama ulimtoa wewe jiandae na kulipa. Upo nyonyo. Matatizo ya ndugu zako hayamuhusu mwanaume ambaye hajakuoa. Akiamua kukusaidia shukuru, lakini asipokusaidia acha kulalamika, kwa kuwa huyo si mume wako. Lo, unataka kila tatizo alibebe yeye, kwani ni mumeo? Sasa nikwambie tu,